Na polisi wa utawala wamezindua rasmi mfumo wa kidijitali unaolenga kuimarisha uzuiaji wa migogoro, usalama wa jamii na hata uratibu wa haraka wa kabiliana na vitisho vya kiusalama. Mradi huu umezinduliwa baada ya utafiti uliotoa taarifa kuwa asilimia kubwa ya Wakenya nchini hawana imani na ofisi za serikali. Maafisa sasa wamewahakikishia Wakenya kuwa teknolojia hii itaimarisha utoaji wa taarifa, maamuzi yanayotegemea ushahidi na ushirikiano kati ya serikali, mashirika ya maendeleo, asasi za kiraia na jamii.
Currently, we have a serious challenge which we call trust deficit amongst public institutions. You walk to any member of the public today, ask them, what do you think about IEBC? Hakuna kitu wanafanya. What do you think about NCIC? Hakuna kitu wanafanya. What do you think about judiciary? Hakuna kitu wanafanya. What do you think about the police? Hakuna kitu wanafanya.
The challenge has often been how to ensure that this information is received securely, verified quickly, analyzed effectively, and acted upon in time.
Even as we stand or we sit here today, we may not have sufficient platforms for us to serve our people. And as we inject one new avenue for our publics to interact with, I can even send a call out there for more to come on board.